بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1442, katika darsa ya risala الرقية الشرعية للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى، tufikia قول ya mwandishi حفظه الله، قال: الرقية في السنة النبوية، zunguo au ruqya kama ilivyothubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال: وقد بين رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الأمر لأن الناس يعرفون الرقى قبل الإسلام، ورخص فيها ما لم يكن فيه شرك. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelibainisha jambo la ruqya, zunguo, kwa sababu hili walikuwa watu wakilijua kabla ya Uislamu. Wakati wa jahiliya walikuwa wakifanya ruqya. Kwa ulipokuja Uislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo akaliruhusu, lakini kwa sharti, ma lam yakun fihi shirkun, kwa sharti isikuwemo ndani ya zunguo kama hilo ushirikina. Ushirikina wawezekana kuwa katika maneno yanayotumika kwenye zunguo kama lile, ikiwa ndani yake kwa mfano kutakuwepo jambo la kuomba msaada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala katika majini au malaika au wafu, hiyo itakuwa ni zunguo la shirki, haliruhusiwi. Au kwa kitendo, kwa mfano zunguo alafu ndani yake likaweka kumchinjia shetani, kumchinjia jini, au likawa na bid'a ndani yake, pia itakuwa ni makosa. Mtu azunguliwa atupiwa michele, michele yahusiana nini na zunguo? Azunguliwa yeye avunjiwa nazi kwa lipi? Azunguliwa atupiwa mtama, kwani njiwa huyo? Lakini wako watu wafanya vituko kama hivi. Kuna mtu azunguliwa ito zunguo la mtele kisha arushiwa mchele, zunguo la mtama, nafaka hizo. Na wengine kwa jahili waliokuwa nao huvunja sahani ya chai. Kwa nini wavunja sahani ya chai? Sema nuksi ndio inaondoka. Si ndio nuksi yenyewe hiyo? Sahani ya chai yatumika vizuri, wewe ivunda, si wewe ndio nuksi basi. Yaani kuna watu wengine vituko vingine wavifanya, akili timamu pia. Wacha masala ya kuwa wewe hujui dini, akili timamu pia haikubali mambo kama haya. Kwa haya mambo anayoyaongeza ndiyo Mtume sallam ameyakataza, akatufundisha namna ya kufanya ruqya kisheria. فقال عليه الصلاة والسلام: اعرضوا علي رقاكم. Sahaba alipokuja, ya Rasulullah, tulikuwa tukizunguana wakati wa jahiliya, usemaje? Sema, nionyesheni ruqya zenu, hebu soma nisikie. La ba'sa birruqa, zunguo halina neno, ma lam yakun fihi shirkun, kwa sharti ndani yake kusiwepo nini? Ushirikina. والحديث رواه الإمام مسلم.
Bal raghaba alayhi salatu wassalam fi ar-ruqa al-mashru'ati wa qala, Mtume sallama alihimiza zunguo la kisheria akasema, man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al, rawahu Muslim. Yule anayeweza kumnufaisha ndugu yake basi na afanye. Bimaana Mtume sallama akatuhimiza kufanyiana ruqya. Na kuna jambo muhimu, ikiwa ndugu yako enda kumfanyia ruqya usiwe ni sababu ya kumtia wasiwasi. So mara nyingi ndugu zetu wanaosoma ruqya mara nyingine badala ya kuondoa wasiwasi ndo kuzidishia. Kwa mfano, amekuja mtu kwako na ugonjwa wa wasiwasi, ukimwona umuona na wasiwasi. Sasa kama huyu anapokuja ni wewe umtulize moyo wake, wacha wasiwasi, hakuna mambo ya kawaida, si jambo kubwa, inshallah utakuwa sawa. Lakini waanza kumsomea kisha mwambia wewe unajua una jini kubwa kweli kweli wewe halitoki. So jamaa mwenyewe amekuja kwako kutoa dhiki, wewe mtia dhiki. Ama mwambia unajua wewe una maradhi haya na haya na haya, yani wazidi kumtia hofu badala ya kumtuliza. Sasa katika kule kuzungumza naye vizuri kwa maneno mazuri, wamuondolea ile dhiki na wasiwasi pengine aweza kuwa nao ukaondoka. Mbona mimi bwana nikienda kila siku nikitawadha lazima rudie rudie, naona kama ambaye sijatawadha vizuri. Basi na wewe msomee ruqya, kisha umwambie sasa ushapoa, wewe nenda katawadhe pale. Ikija wewe puuza, utajiona utakuwa sawa. Mara ghafla umkuta mtu yuko sawa. Kwa huo utamnufaisha yule ndugu yako, isiwe utakuwa sababu ya wewe kumtia katika dhiki. Sababu mara nyingi linatokea katika ruqya, mtu akamsomea mwenzake ruqya, pengine asifanyike kitu, asomee ruqya yuko hivi hivi tu, kisha akimaliza, unajua wewe una nini, una subuyani, sio mtu subuyani, sio subuyani yule ashakuingia wewe, ah, mbona alikuwa yuko hivi hivi tu. Basi lile bwana likiingia lile itakusumbua. Ah, sasa wewe unakuja kumnufaisha ndugu yako au unakuja kumtia dhiki? Usimwambie maneno kama hayo. Kama vile hospitali, sidhani kama mshamuona daktari akampima mtu, aweza kuwa ameona ugonjwa wa hatari, lakini achunga yale maneno anayomwambia yule mgonjwa. Hivyo hivyo wewe watakana zaidi, mwangalia. Saa nyingine hata si jini wala si lolote, basi tu ni mtu ana wasiwasi wasiwasi hivi, ukamwambia maneno mazuri, ukamsomea, basi kaondoka ile wasiwasi. Siku ya pili mzima. Ama pengine ana maradhi ambayo akienda hospitali akipewa dawa atapona, wewe ukamsomea Qur'an, ukamsomea vizuri, kama sasa nenda hospitali kaangalie, pengine kuna kitu katika mwili kimepungua cha sababisha haya unaonayo. Akaenda kule ambaye kweli wewe kuna vitamin fulani ziko chache, kula haya madawa, akapewa, ikawa sababu ya kupona. Kwa maneno mazuri umfae ndugu yako. وقد علمنا صلى الله عليه وسلم أحكام الرقى وأنواعها وألفاظها. Na Mtume sallam ametufundisha sisi umma wake ahkam za zunguo, aina yake, lafdhi zake. Wa min dhalika, na miongoni mwa kile kilichopokelewa kutoka kwa Mtume sallam kinachofungamana na zunguo, an Aisha radhiyallahu anha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اشتكى منا إنسان مسحه بيمينه. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokuwa mmoja wao mgonjwa akaenda kumzuru Mtume sallam, akamzuru mgonjwa kama yule, au akaletewa yule mgonjwa kwake, alikuwa akitumia mkono wake wa kulia hasa katika ile sehemu iliyo na maumivu, akimfanyia ruqya yule aliye na maumivu. Thumma qala, akisema maneno haya, adhhib alba'sa rabban nas, adhhib alba'sa rabban nas, ay Adhhibil maradha washiddata rabban nas, ay ya khaliqan nasi waraziqahum wa mudabbira shu'unihim. Ondoa maradhi ya Rabbi, muondolee ugonjwa, ewe muumba wa watu, unayewaruzuku watu na kuwapangia mambo yao. Adhhibil ba'sa rabban nas, muomba Allah amuondolee maradhi yule mgonjwa. Adhhibil ba'sa rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka, ay ukarriru ad-du'a laka bishifaihi, nakariri kukuomba ya Rabbi, nakariri kukuomba dua umpe ponyo na shifa. Wa anta wahdaka alqadiru alayhi, na wewe peke yako ndiye muweza unayeweza kumuondolea maradhi yake huyu mgonjwa. Fashifau alhaqiqi min indi Allah subhanahu wa ta'ala, ile ponyo ya kikweli yatokamana na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. وتدبير الطبيب ونفع الدواء لا يؤثر في المريض إلا إذا لم يعني لا يؤثر في المريض إذا لم يقدر الله تعالى الشفاء. Na daktari ama madawa yale anayotumia mwanadamu anapokuwa mgonjwa, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala hakukadiria kupona yule mgonjwa, hayatuathiri chochote. Angalia madawa yale yale akapewa mwingine akapona akatembea, na madawa yale yale akapewa mwingine akaendelea kuanguka katika maradhi yake mpaka akafa, kwa sababu manufaa ya zile dawa na yule daktari ni mpaka atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hapa Mtume sallam akasema katika dua, washfi anta shafi, ni Allah peke yake ndio anayeleta ponyo. Usidanganywe, kuna kaburi ukiumwa na kichwa uenda kumuomba maiti pale atakuondolea headache. Hakuna kitu kama hicho, hawezi kufanya chochote. Na sababu lazima iwe sababu ya kisheria. Ile sababu unayoitumia lazima iwe ni sababu iliyokubalika kisheria. Sababu hawa pia wana shubha, wakwambia mbona wala panadoli? Kwa sababu ile ni sababu ya kisheria, kwa tajruba yajulikani sababu ya kisheria, madaktari wameipima kaona ni dawa, kwa uwezo wa Allah yasaidia. Sasa nyinyi mlipima vipi kaburi fulani lile ni dawa ya headache ama lile ni dawa ya malaria? Nyinyi mwaweza kushtuka kule Hadhramut kuna mahali kuna makaburi ya kila maradhi pale, ugonjwa wa tumbo pale, ugonjwa sijui nini pale, sijui ugonjwa wa nini. Khalas, iftahu saidalia, haina haja ya kuwapa watu panadoli sijui nini, fungueni chemist ya makaburi. Sasa akija mtu apewa karatasi, nenda pale dawa yako. Akija ya kadhaba ya fajara. Hawa jamaa wacheza na itikadi za Waislamu bure bure tu, mtu apotea. Sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, anayeleta ponyo ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hata hizi adui unazokula ni sababu, wala haifai kwa Muislamu kuitakidi kuwa hii ndio inaoniponya. La, ni Allah subhanahu wa ta'ala anayeponya. Hizi asbab ambazo sheria imekuruhusu kuzifuata, ukizifanya zile asbab, Allah subhanahu wa ta'ala aleta shifa. La shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama, ay shifaan mutlaqan la yatruku ay maradhin au atharin lahu, mponye ponyo ambayo haitamwachia huyu mgonjwa maumivu ya aina yoyote. Na hapa kuna faida hii taqyidi aliyofanya Mtume sallam. Wa faidatu at-taqyidi bidhalika annahu qad yahsulu ash-shifa wa yabqa min al-alam baqiya. Yawezekana mtu akapata shifa akapona, lakini bado kukabakia na maumivu. Fikiri mshaona mtu aweza kuwa amepona lakini bado aumwa.
Naweza kumuona mtu kwa mfano amevunjika mkono akapona ukarudi sawa sawa, lakini yale maumivu yakakaa bado aumwa. Sasa hapa waomba shifa ambayo haitabakisha maumivu yoyote. Kadhalika qad yatawalladu an dhalika almarad maradun akhar, wakati mwingine yale maradhi yakimpata mja huenda yakazaa maradhi mengine. Waweza kumuona mtu kwa mfano kuna haya maradhi, afana Allah wa iyyakum, mkono huo waitwa nini yani, yashika hivi mifupa yashikana, sio jina lake, arthritis, ni arthritis yafanya mikono yani mifupa ishikane hivi. Almuhim ile ina maumivu sana. Afana Allah wa iyyakum, Allah awape shifa wagonjwa wa Waislamu wote. Lakini haya maradhi yawapata baadhi ya watu, yale yahitaji utumie painkiller ina nguvu sana ili kuondolea yale maumivu unayopata, na ukitumia hiyo painkiller yenye nguvu yaua figo zako, huku wapona na huku anza maradhi ya figo tena, figo zaenda kabisa, zafa kabisa zote mbili, hakubaki kitu. Na huku wewe waumwa wahitaji kunywa ile dawa, na ile ile dawa yasababisha kufa kwa figo. Sallallahu yuafina wa iyyakum. Na maradhi yako. Sasa hapa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale maradhi yaondoke, yasiwache athari yoyote nyuma, la athari ya maumivu, la athari ya kuleta maradhi mengine badala yake, sababu hili pia lawezekana. والحديث رواه الإمام مسلم. Na hapa ni kama Mtume sallama atuhimiza kuzuru wagonjwa na kuwaombea hii dua mubarak. Unapokwenda kumzuru mgonjwa muombee hii dua, adhhib alba's rabb an-nas washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Hii ni hadithi ya kwanza katika orodha ya ahadith alizozitaja Sheikh hafidhahullah ta'ala. Ya pili, قال عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعوذ الحسن والحسين. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas asema akiwaombea kinga na akiwazungua Al-Hasan wal-Husain wajukuu wake kwa binti yake Fatima radhiyallahu anha, akisema Mtume sallam, u'idhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli 'ainin lamma. At-ta'awudhu billah wa kalimatihi huwa al-iltija'u ilayhi 'azza wa jalla, kule kutaka ulinzi na Allah subhanahu wa ta'ala na maneno yake ni kukimbilia na kuegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. لأنه سبحانه وتعالى القادر على صرف الشرور عن عبده. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye uwezo wa kuondoa shari isimpate mja wake. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwazungua na kuwaombea ulinzi na hifadhi ya Allah wajukuu wake Al-Hasan wal-Hussein kwa maneno haya, u'idhukuma bikalimati llahi tamma, nawatakia ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa maneno yake yaliyotimia. Wa kalimatu llahi mahmulatun ala asma'ihi alhusna wa sifatihi alula, maneno ya Allah ni majina ya Allah matukufu na sifa zake tukufu.
Kadhalika walkutubi almunazzalati min indihi subhanahu wa ta'ala, na vitabu vilivyoteremshwa kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Au almaqsudu biha almuawwidhatani, wengine katika wanaovyuoni wasema kinachokusudiwa hapa ni almuawwidhatani, suratul Falaq na suratul Nas. Au kadhalika almaqsudu biha alquran, alquran alkarim, kusudiwa hapa pia inawezekana kuwa ni Quran. Kwa hivyo uidhukuma bikalimati llahi, na hapa kuna dalili ya kuwa maneno ya Allah ni sifa yake wala sio makhluq, sio viumbe. Sababu lau kama ingelikuwa ni viumbe, hii dua ingelikuwa nini? Ingelikuwa shirk, kwa sababu wajilinda na kiumbe katika viumbe vya Allah. Na hizi ni katika adilla ambao salaf walikuwa wakiwapa wale wanaosema kuwa Qur'an ni makhluq. Haiwezekani kuwa ajilinde na maneno ya Allah wakati yameumbwa. Bila shaka maneno ya Allah ni sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. U'idhukuma bikalimati llahi tamma, watamma sifatun lazimatun likalimati llahi azza wa jalla. Hii ni sifa ambayo daima yalazimu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay alkamilatu alkhaliyatu min an-naqs, maneno ambayo ni kamili, hayana upungufu wa aina yoyote. Au nafi'a, kadhalika yaweza kubeba maneno yaliyo na manufaa. Au shafia, au almubaraka, maneno ambayo ni shifa yenye baraka. Min kulli shaytanin wa hamma, ay min kulli shaytanin insiyan kana au jinniyan, na watakieni Allah awahifadhi na kuwalinda kutokamana na kila shaytani katika watu na shaytani katika majini. Allah awahifadhi. Wahamma, walhammatu hiya kullu ma lahu summun, kila mdudu ambaye ana sumu. Waqila inna alhawam hasharatu al-ard, wadudu wale wa ardhi, wadudu ambao huuma katika sumu kama nyoka, nge, tandu na wengineo. Wa min kulli ainin lamma, wal ainu lamma hiya al-ainu allati tusibu bis-su'i wa tulhiqu ad-darara biman tanzuruhu. Jicho baya, kuna watu wana jicho wakiwaangalia wengine basi yaweza kuwa sababu ya yule mtu kupatwa na madhara. Kijicho, jambo laweza kutokea, jicho liko huweza kuona jambo limetokea ukawa huoni sababu yake nini. Subhanallah, yani inaweza kutokea ukashangaa, hii vipi? Wajaribu kutafuta ile sababu ya kile kitu kutokea, huipati. Kumbe ni mtu jicho lake alipoona hakusema mashaallah, hakusema Allahumma barik kabarik, ama wewe mwenyewe ukusema mashaallah kwa kile kitu ambacho Allah amekupa. Laula dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Yawezekana mtu mwenyewe akapiga jicho kitu chake, sio? Baba ama mama aweza kumpiga jicho mtoto wake, akatafuta dawa, kumbe yeye ndio sababu. Mwisho wa kwisha mtu yudhurika na sababu ni wewe. Tujizoeshe katika ndimi zetu kuombea baraka ndugu zetu. Ukiona kitu sema Allahumma barik lahu. Jizoeshe sana, Masha Allah, Allahumma barik, Allahumma barik zaidi. Na Mtume sasa faliyubarik, wa muombee baraka ndugu yako. Kila ukiona muombee baraka ndugu yako. Na hii hadithi, maneno haya Mtume sallam aliyokuwa akiwa zungua nayo wajukuu wake, ndiyo jawabu ambalo wengi katika wazazi wauliza, nikitaka kuombea ulinzi watoto wangu nifanye nini? Watoto wachanga wadogo, mwambie tu u'idhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma.
Msomee mtoto. Si kuvalisha vikuku mguuni, umeona mtoto atembea na chuma mguuni. Mpaka wengine wanzito atembea tembea kama rangla vile. Kuliko tumuita rangla, sijui mumuiteje. Kuna nini baba? Asema iki chuma cha muhifadhi. Baba we, chuma. Chuma umekiokota wewe, kile kije kimuhifadhi mtu. Akili zenu nzima nyinyi jamani. Ama mwingine waje kumpata mtoto amefungwa fungwa makamba irizi kwenye mkono ama kwenye kiuno. Hizo irizi zitamsaidia nini huyu? Hizi za hifadhi. Irizi yenyewe imefungwa na kigozi. Kwa nini ni mfungwa na kigozi? Mwajua? Mwajua kwa nini irizi yafungwa na kigozi? Tena kigumu kweli kweli, yashonwa alafu ili isiharibike, sio ihifadhike pale ndani. Sasa ikiwa hirizi yenyewe haikuweza kujihifadhi yenyewe mpaka imfungwa na kigozi, itakuhifadhi wewe? Yenyewe haikujihifadhi yenyewe, ile hirizi nchorwa ikatiwa kwenye kigozi ikashonwa. Kisha msiwasikilize wa makhurafi, watawatia kwenye mashimo ya moto wa Jahannam. Nani anasema kuwa haifai kufunga hirizi? Wasikiza mawahabi? Achaenda mawahabi hawa. Si mawahabi, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo asema hivyo, man allaqa tamimatan faqad ashraka, mwenye kuangika irizi amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni shirk. Na kuna wengine wanazo nyingi kweli kweli, utafikiri ataka kuruka kama mbao amebandika kwenye mkono. Akisimama hivi akiketi waweza kumuona mkono wake umfura hivi, ukafikiria mbouncer. Si bouncer, ana mairizi kweli hapa chini ya makwapa ameweka hapa, akitembea tembea hivi. Subhanallah, ايش hadha? Na waitakidi kuwa kweli ile kitu ya muhifadhi ya mfanyeni hiyo uzi ukuhifadhi wewe. Jamani, hebu amkeni, akili za kuzaliwa pia jamani, akili ya kuzaliwa pia. Siku moja tutumia kila siku kuwa mwenda wazimu, siku moja basi kwa mwaka, siku moja kaa chini, tumia akili yako, utawacha mambo. Kila siku wewe utakuwa mzuka mpaka lini? Ana nini mtoto yalialia? Ah, huyo sahali huyo, shika imfunge. Kwani untia nini hapo? Wewe mimi nakwambia umfunge tu. Lakini Mtume za sallam alikuwa akiingia nyumba za masahaba wale watoto walia, yuwasema nini? Urquhum, wasomeni ruqya yao, pengine ni jicho hilo, wakisomewa ruqya. Hivi ndivyo Mtume sana atufundisha. Hawa khurafi watuambia tuwafunge irizi, hawa watuambia twende tukamshirikisha Allah. Kisha mtoto nkitaka ahifadhike nifanye nini? Tuona Mtume salama kumbe anatufundisha bwana, uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma. Oh, kumbe alikuwa akifanya hivi. Wasemaje shekhe? Funga irizi. Wewe vipi wewe? Mtume salama afanya hivi, wewe afanya vile. Hatuambie ni lipi ya kutufundisha Mtume sallam? Sikia maneno yake yule jamaa Wahabi yule, fidhuli yule. Ah, jamani, mwatia watu kwenye ushirikina, si sawa hivyo jamani. Muna hisabu kesho mbele ya Allah kubwa. Mtume wetu sallam atufundisha hivi, kulia nyi mwenda kushoto. Sivyo yote haya uongo. Usikubali. Wewe shikamana na hii dua na Allah atawahifadhi watoto wa Allahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Si rizi wala sinini hapa, ni Allah khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin subhanahu wa ta'ala. Atakulia vipi mtoto? Mbona twalea watoto mpaka wakubwa wavae mairizi, wavae upuzi wote uchafu huo, na wazima hawana lolote la wapata. Alhamdulillah, Allah yuwahifadhi. Kila siku asubuhi msomee mtoto wako hii dhikr, msomee, Allah atamuhifadhi. Na hivi ndivyo walivyokuwa akifanya nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na hili Mtume sallama pia alikuwa akiwataja, inna abakuma, yani Ibrahim alayhi salatu wassalam, kana yu'awwidhu waladayhi Ismaila wa Ishaqa bihadhihi alkalimat. Angalia raha, kumbe tushikana naye Ibrahim alayhi salam.
ambaye ndiyo babu yao wa juu kabisa, Al-Hasan wal-Hussein, kama alivyowaambia Mtume sallam, alikuwa akiwafanyia hivi watoto wake Ismail na Ishaq. Hawa wajawe na mairizi yako bwana, mtu avaa mairizi, wavaa sijui vituko gani, wengine sijui ambiwa kunwa hii, wengine kula hii, wengine fanya hivi. Hirizi ukiangalia ndani zimechorwa nyota nyota, majina ya mashetani ndani imechorwa. Ukimwekea mtoto hivi atalala. Labda pengine wewe wampa maziwa na gesi, mpeleke hospitali akaangalie mtoto, labda na matatizo, peleke akafanyiwe matibabu, alafu msomee Qur'an, msomee suratul Falaq, suratul Nas. Mtu si lazima usome sura kubwa labda ujihifadhi, sio? Hizi hizi tu ambazo ndio zenyewe hizi. Suratul Ikhlas, suratul Falaq, suratul Nas, someatul Kursi, suratul Fatiha, hizi ambazo kila mtu amezihifadhi zatosha, ni Qur'ani na ni dawa. Asije kupelekeni mtu kwenye mairizi, muongo huyo, sivyo alivyofundisha Mtume sallam. Usikubali, atakutia kwenye ushirikina huo, kesho uende motoni wewe ukakae milele, waliyadhu billah. Chunga, chunga sana. Kwa hivyo amkeni Waislamu. Tutakwambia madalilu ala dhalika, hii ndio silaha kubwa wewe tembea nayo, dalili bwana. Kisha akiitoa dalili pia usimsikize yeye tu, nenda kaulize wanaojua katika watu wa sunna. Yule bwana nilimwambia atoe dalili akaitoe, utakuja kushtuka ameitunga. Mimi na kaida nzuri sana huambia jamaa, a khurafi is always guilty until proven innocent. Siuelewa? Si kule kwenye sheria wasema mtu ni innocent until proven guilty. Khurafi ni guilty until proven innocent. Yani akisema kitu wejue muongo, mwanzo uchunga muongo. Yani sadaqaka wa huwa kadhub. Kwa hivyo mwanzo mpaka uende na Abu Huraira mwanzo alichukua ile maneno yule bwana, hakuchukua, alikwenda kwa nani? Kwa Mtume salama, akauliza akamwambia sadaqaka wa huwa kadhub. Na wewe toka pale nenda kwa mtu wa sunna muulize, hivi yule khurafi ananipa hii dalili kweli? Ikiwa ni kweli utaambiwa sadaqaka wa huwa kadhub, lakini ikiwa si kweli utaambiwa ha, ankudanganya yule. Hiyo dalili iko hapa na yule uko pale, iko mashariki na yuko magharibi, na mara nyingi wako hivyo wao. Dalili hata haigongi huko, wakaja wakakwambia kwa hii ndio dalili ya yale wanayofanya. Na mengi na mengi utawasikia shubuhat wanazozitumia, dalili yazungumza kitu kingine, yazungumza kitu kingine. Na haya wanao sana ahlul bid'ah. Kwa chunga usije ukaingizwa katika shirki na hawa watu. Hizi hadithi nitakwenda nazo polepole mpaka tuzimalize inshallah biidhnillah. Naona hapa hadithi ya Uthman ibn Abi al-As al-Thaqafi kuja kuizungumzia biidhnillah katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.